Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum dhalika ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah alaykum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla mtu hajamnung'unikia Allah mtukufu juu ya matatizo yake, anasema watazameni wa chini yenu na wala msiwatazame wa juu yenu. Hilo litakupelekeni msidharau na kudogesha neema yoyote miongoni mwa neema ambazo alizokupeni Allah mtukufu. Hii ndio ilikuwa mada yangu, lakini nilikuwa nazungumzia sana kigelegele aya inayosema innal insana li rabbihi lakanud. Bahati mbaya mwanadamu ni mchoyo sana wa fadhila kwa Mola wake. In kunta la tamlik wasila tanaqulin fatadhakkar anna hunaka matbulu qadamain. Unaweza ukakaa ukafikiria kwamba la, na mimi ningekuwa na usafiri kama wa mjomba, angalau na pikipiki, basi angalau na mimi ningekuwa nafuu. Unakaa unawaza usafiri wa mtu, lakini bila kukumbuka fahunak kuna mtu ile miguu ya kutembelea ulionayo wewe yeye hana. Kuna wangapi tunaona wanatambaa barabarani, njona kwao, anatembea kwenye lami kwa mijani, anajibuza kwa kutembelea mikono. Lakini innal insana lirabbihi lakanud. Yamkini unaweza ukakuta dukani kwa wale wapenzi wa pete, na kupeni mfano, ukatamani pete, umeipenda pete, walaysa laka shay'un, lakini hauna chochote cha kuweza kununua ile pete. Bila kusahau kuna mwingine hata hicho kidole ulichonacho cha kuvalia pete hana. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake. Unaweza ukanung'unika, hauna pesa ya kununua samaki, bali umepata pesa ya kununua unga na kununua dagaa, lakini tadhakkar, ukumbuke kwamba kuna mwingine ameamka asubuhi, uhakika wa kupata hata pesa ya robo ya unga hana. Kwa hivyo wewe ulipata pesa ya kununua unga na dagaa, watakiwa kumshukuru Allah mtukufu kukupa neema hiyo, kwani kuna wengine ambao hata uhakika wa mlo wa siku moja au wa mara moja hawana. Mtu asikae akatafakari hayo, bali angalie na upande wa pili. Mtume akatuelekeza tuwatazame wa chini yetu na tusiwatazame wa juu yetu. Hili litapelekea sisi tusidharau neema katika neema ambazo Allah mtukufu ametuneemesha. Innal insana lirabbihi lakanud. Wassalamu alaikum